Kwanza nitaanza kuzungumzia hali ambayo binafsi naiona sio nzuri inayoendelea katika mitandao mbalimbali, na mitandao naichukulia ni sehemu rasmi ya taarifa, kwa sababu sisi wenyewe tumeshasema kwamba hata ushahidi wa kimtandao unaweza ukatumika hata mahakamani. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mheshimiwa, nasema nini? Kuna hii hali ambayo inaendelea katika nchi yetu, na mimi kama mtu mzima ambaye Mwenyezi Mungu amenibariki nikaishi katika awamu zote za uongozi, nashangaa ninavyoona sasa hivi watu wanapenda kuendelea kutupiana maneno maneno maneno, wengine wakijaribu kuwasema viongozi waliopita, wengine wakijaribu kuwasema viongozi waliopo, mambo mbalimbali haileti afya kwa taifa letu. Tuache, kwa sababu taifa hili lisingefika hapa leo bila uwepo wale viongozi waliopita. Taifa hili haliwezi kuendelea bila viongozi waliopo sasa. Kwa hiyo badala ya sisi kushikamana kuangalia mbele tunakoenda, tunaendelea kupigana kupigana, na tena wanaopigana wengine, kuna chawa sijui wa watu wa zamani, kuna chawa wa watu wa sasa. Na ukiangalia hawa wanaosema ni chawa, kwanza mimi neno lenyewe chawa linanitia kizunguzungu, maana chawa akikuingia anaweza akakunyonya zaidi akakuharibia hata maisha. Kwa hiyo mimi nasema hawa chawa wasaidie kuifanya nchi iende mbele. Hatutaki kutupasulia nchi yetu, hatutaki. Wote wote tunawataka wale wanaosifu yale mazuri ambayo yametufikisha hapa kutokea nyuma na wanaosifu yale mazuri tunayoendelea nayo kwenda mbele. Hatutaki mambo ya hovyo, hatutaki. Nimeongea kama mtu mzima, ninao wajibu wa kupaza sauti kwa taifa langu kwamba tunakoenda hatuko sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili.